Nataka niwaulize nyinyi vijana, watu wa Nairobi hii, Wakenya wa sehemu zote, ya kwamba tuendelee na kuitikia na kufuata yale maagizo tumepatiwa na serikali ya kuhakikisha kwamba tunaosha mikono mara kwa mara, tunaweka ile social distancing na physical distancing, tuhakikishe ya kwamba tunavaa mask vile kila mmoja wetu ako na mask hapa, na tuhakikishe ya kwamba tunajikinga, kwa sababu kuna watu wakipatikana na ugonjwa huo, hasa wale walio na ile inaitwa conditions ambazo ziko tayari, pre-existing conditions, kama mtu ako na diabetes, mtu ako na ugonjwa ule mwingine wa saratani, mtu ako na shida ya asthma na mambo yale mengine, unaweza kuwa na hatari katika maisha yako. Na sisi wote, mimi nawauliza ya kwamba tuko katikati ya shida ya corona. Vile mliona jana, ndio tulipata watu wengi zaidi walio na shida hiyo na ugonjwa huo. Kwa hivyo tujihadhari, tuendelee kuhakikisha ya kwamba tunafuata maagizo ili tuhakikisha kwamba watu wetu na Wakenya wasipoteze maisha yao. Hustle ya watu wengi, wafanyabiashara, hoteli zimefungwa, kioski zimefungwa, bodaboda hakuna kazi, watu wa matatu makanga hawana kazi, na tuko na matatizo katika kila sehemu. Na ndio sababu kama serikali tukiongozwa na rais, mliona juzi ilitangazwa ya kwamba tutakuwa na stimulus program ama mpango maalum ya kujaribu kuokoa biashara zetu sekta mbalimbali ambazo zimepatikana na matatizo kufuatana na janga hili la coronavirus. Tayari bunge imepitisha katika sehemu zetu za mitaani, hasa katika towns kubwa ambayo vijana wengi hustle zao zimepotea. Vijana karibu 10,000 wataajiriwa, wakiwemo vijana wa Nairobi hii katika ile mpango wa kazi mtaani. Hiyo ni mpango ya serikali ya kuhakikisha kwamba vijana wetu kule mtaani wanapata mapato ya kuweza kujimudu wakati tunashughulika na vile ya kutatua tatizo hili la corona. Kila Mkenya mahali popote alipo pia ako na uwezo ya kusaidia mwenzake, kwa sababu serikali haiwezi kufikia kila mtu. Serikali itafanya sehemu ile kubwa, lakini hiyo haiwezi kuzuia makanisa, misikiti, community based organizations, civil society organizations, development partners na watu wengine wengi wenye nia njema kuchangia katika kusaidia Wakenya kwa sababu ya hatari hii na kwa sababu ya changamoto tulio nayo ya kwamba Wakenya wengi wamekosa chakula, wamekosa kazi, biashara imeharibika, na ndio sababu leo tumekutana hapa, mimi na marafiki na wahisani pia tuliona tutachangia katika hiyo harakati ya serikali kusaidia wananchi. I want to say this morning I am very happy as we look at what government of Kenya has done, as we propel the stimulus program that has been rolled out, and Parliament has already approved the budgets. They are completing that approval process. Under the leadership of His Excellency the President, the government of Kenya is rolling out a 57 billion stimulus program that will target various sectors, including employment of young people under the Kazi Mtaani program. We are targeting close to 10 billion shillings under that program. And we are looking at hundreds of thousands of young people participating in that program. We are going to also employ about 10,000 teachers under that program. We are going to employ healthcare workers under that program. We are going to roll out water harvesting And other programs that will help alleviate food production, make sure that young people have earnings that can help them, especially in our informal settlements, in the program that will ensure that we pull our citizens out of the economic hardship that has been precipitated by coronavirus. And therefore, as part of that program, well-wishers, friends, partners have joined me to provide these facilities. I have said this is the first phase of a program that will eventually reach 5,000 young people in informal settlements in Nairobi.